Naam, kwa mjina anaitwa Naftali Mabega. Nasoma katika Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Lengo la chuo hiki ni kuongeza tija kwa wakulima. Wakulima wanafundishwa vizuri namna ya kuweza kudhibiti lakini pia kuendeleza mazao ili waweze kupata tija na kupata mafanikio bora zaidi kwenye kilimo. Sasa leo, ndugu mkulima, wakulima wengi wanakosea au huenda hawajui vitu gani vya kuzingatia wakati wa kwenda kuchukua mbegu, wanapoenda kununua mbegu kwenye maduka ya pembejeo za kilimo. Sasa leo nakuja na suluhisho katika swala hilo. Kuna mambo kadhaa ambayo tunatakiwa tuangalie wakati wa kwenda kuchukua mbegu dukani. Jambo la kwanza, tuangalie aina ya mbegu. Aina ya mbegu, tunaangalia aina ya mbegu iwe ni ile ambayo ina relate, iwe na uhusiano mzuri katika hali ya hewa ya sehemu unapoenda kulima, kwa sababu kuna maeneo jua inakuwa kidogo, kuna maeneo mvua zinakuwa nyingi. Kwa hiyo hayo yote unatakiwa uyazingatie, ndugu mkulima, kwa ajili ya kuweza kufanikisha swala zima la upatikanaji wa mazao bora, lakini pia kuongeza tija kwenye mazao yako. Lakini pia katika kuangalia aina ya mbegu pia tunaangalia upatikanaji wa mvua kama nilivyotangulia kusema, lakini pia aina gani ya udongo ambao unaenda kupanda mbegu zako, kwa sababu unaweza ukachukua mbegu ni nzuri, lakini aina ya udongo unaenda kupanda tofauti na ile iliyoelekezwa kwenye mbegu ile. Kwa hiyo mkulima unashindwa kupata mazao yaliyokuwa yanastahili kutokana na umeenda kinyume na maelekezo ya mbegu. Kwa hiyo mkulima inabidi uzingatie. Lakini pia jambo la pili la kuzingatia ni ubora wa mbegu. Mbegu iwe bora, na ili iwe mbegu bora maanake iwe imethibitishwa na vyombo maalum vya kuthibitisha ubora wa mbegu. Hapa Tanzania tuna chombo maalum kinachothibitisha ubora wa mbegu ambacho ni TOSCI. Kwa hiyo ndugu mkulima, usinunue mbegu ambayo hajathibitishwa na TOSCI. Kwa hiyo mkulima, angalia nembo ya TOSCI kwenye ile mbegu ambayo utakuwa umeenda kuchukua ili kuweza kuwa na mazao yenye tija na ubora wa hali ya juu. Lakini pia chanzo cha mbegu hii nayo inabidi ndugu mkulima uliangalie. Kwa wakati huu kumekuwa na makampuni mengi ambayo yanazalisha mbegu na huenda yakawa ni mageni kwako, lakini pia huenda yakawa yanafahamika, lakini ubora wa mbegu hayazingatii ubora wa mbegu. Kwa hiyo chukua mbegu kwenye makampuni ambayo ni makubwa, makampuni ambayo yanaeleweka vizuri. Sitaki kuyataja, lakini naamini ndugu mkulima unayatambua makampuni hayo. Kwa hiyo fanya vizuri katika kuchagua aina gani ya mbegu unayoenda kuipanda shambani kwako. Lakini pia jambo lingine ambalo ninanyongeza, ndugu mkulima, angalia, usichukue au usinunue mbegu ambayo haina maelezo ya kutosha kwenye kifungashio cha mbegu husika. Kwa hiyo angalia kitu cha kwanza, germination. Germination nzuri tunaokushauri ndugu mkulima ile inayoanzia 90% mpaka 98%. Kwa hiyo kuanzia hapo unaweza ukachukua, lakini ambayo inaanzia 80 kushuka chini, hiyo ndugu mkulima usichukue, kwa sababu itakutia hasara na hautapata mazao kama yale uliokuwa umetarada kuyapata. Kwa hiyo ndugu mkulima, lakini kwa maelezo zaidi angalia pia kwamba mbegu au katika lugha ya Kimombo tunaita expired date. Hii ni muhimu sana kuangalia ili uweze kubaini kwamba aidha mbegu imeshaharibika au bado ina ubora na ina ubora mpaka muda kiasi gani. Inawezekana umechukua mwezi wa 12, kumbe ndani ya mwezi mmoja baadaye mbegu inaishia ubora na inakuwa tayari imesha expire. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia sana ndugu mkulima katika kuangalia expiry date ili uweze kupata mazao mengi, lakini pia uweze kupata mazao ambayo ni bora kwa ajili ya maisha, lakini pia kwa ajili ya biashara, kwa sababu wakulima wengi tunalima kwa ajili ya biashara, basi tuzingatie swala hilo. Lakini pia kwa maoni, mapendekezo, ushauri, usikose kutuandikia hapo chini ya skrini yako inayopita.
Kwa hiyo tutafute sisi, tutakupa mbinu mbalimbali, lakini pia tutakupa njia zitakazo kufanya uendeleze na udumishe kilimo chenye tija, kwa sababu lengo la Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine ni kuwaona wakulima wanazidi kupiga hatua mbele, na sana kama vijana tukijitokeza kwa wingi, ndio itakuwa furaha sana, lakini pia sio furaha tu yetu, lakini furaha hata ya nchi nzima, kwa sababu serikali ina mpango madhubuti kwa ajili ya kuhakikisha vijana wajiingiza kwenye kilimo. Kwa hiyo tusiangushe serikali, lakini pia tufanye hivyo kwa ajili ya manufaa yetu. Naam, langu jina Naftali Mabega, mpaka wakati mwingine.